Lakini mbali ya kuwapeleka askari kwenye kata zote, hatua ya pili ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ni kutoa maelekezo ya kuhakikisha askari hawa walio kwenye kata wanapata usafiri. Na ndio maana tupo katika hatua za manunuzi ya pikipiki zitakazopelekwa katika kata zote nchi nzima. Tayari kuna bilioni 15 ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya ununuzi wa magari yatakwenda kila wilaya na pikipiki kila kata. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, kuna ongezeko kubwa la bajeti, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba fedha ya mafuta kwa askari isiishie mikoani, iende kwenye wilaya mpaka kwenye kata. Hizi pikipiki zile zitakapoletwa ziwe na mafuta vile vile. Kwa hiyo tunaamini tuko na askari kwenye kata, wakiwa na usafiri wa uhakika wataweza kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Lakini jingine ambalo kubwa zaidi, kupitia mipango ambayo tumeitangaza kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwamba serikali tuna mpango wa kujenga ofisi za kata nchi nzima. Inawezekana tusimalize zote kwa mwaka mmoja, lakini tunataka kwa mwaka huu wa kwanza tuweze kujenga ofisi nyingi sana. Maji milioni 344 nyingine, sekondari, kwa kweli mambo ni mengi, hospitali sijui, ununuzi wa vifaa, mambo ni mengi kweli kweli, ambayo haya nadhani ni historia kufanyika katika kata hii. Kweli sio kweli? Haya mambo yamesha kufanyika kabla katika muda mfupi kama hivi katika historia ya nchi hii. Mambo ni mengi na makubwa. Sasa nimekuja hapa sikusikia hata moja nikisema, sina kikata, sina kiwilaya, sina kimkoa, sina kitaifa. Sasa sisi tumekuja hapa takatuhakikishie kwa moja katika majukumu makubwa na ya msingi ambayo tumepewa na maelekezo ya kiongozi wetu ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na kero za wananchi. Mama hataki kuona kero yoyote kwa mwananchi wake. Kwa zile kero zinazohusu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, nataka nihakikishie tumezichukua na tumezipokea.
Jambo moja kubwa Mheshimiwa Waziri ulilosema, ambalo mimi kwa niaba ya Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa nakushukuru sana, ni huu upatikanaji wa vitendea kazi ambavyo vinaenda kuboresha, mimi naamini polisi, lakini pia kwenye idara zingine. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri, tunajaribu sana kushirikiana baina ya sisi wenyewe. Changamoto ya magereza inakuwa changamoto ya polisi, changamoto ya polisi inakuwa changamoto ya uhamiaji. Ndio tunavyofanya kazi kwenye kuu. Hayo ya kamati ya maridhiano ni yangu mimi, mimi ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni kwamba yale ya kwangu mimi nakuja kuyamalizana nayo hapa.
Kinachotakiwa hapa ambacho kimeelekezwa ni uundwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, na haya ni maelekezo ya ndani sura ya 5 ibara ya 104 kifungu kidogo C na D, lakini pia ibara ya 105 kifungu E na F. Serikali imeelekeza tupeleke askari kata kwenye kata, serikali imeelekeza tuunde vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivyo ndivyo vinatakiwa viwepo. Na swala la usalama au ulinzi na usalama si la polisi pekee. Ibara ya 106, ibara ya 146, ibara ndogo ya pili B ndogo. Kila mwananchi ana wajibu wa kulinda maisha ya watu na mali zao, kuanzia serikali pia za mitaa, lakini na jeshi la polisi. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama ni mtambuka na ni swala la polisi kama chombo cha serikali, lakini wananchi kama jamii kama jamii. Kwa hiyo naomba tu kwa hadhira hii tushirikiane kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi, tushirikiane na polisi kata kupitia kwenye kata husika, ili maeneo yetu yawe salama.
Malalamiko yangu ni kuhusu masuala ya wakulima na wafugaji. Nilikuja hapa baada ya kusikia kuna mkutano, nikakuta uongozi bado haujafika, nikarudi kufika shamba kule, nilimwacha mke wangu, kuna mazao yetu, nimekuta tayari ng'ombe wameshachafua. Ushahidi wa kwanza, nyanya hizi hapa, unaona ni vizuri nikiwaletea hata kama nani uongozi uone uharibifu tunaofanyiwa wakulima. Karudi kule, nilikuja Kumwagilia nyanya, nimekuta nyanya tayari zimeharibiwa. Mke wangu amemtisha Wamasai, kaogopa hata kuwasogelea.
Leo hii mchana.
Leo hii mchana hizi sasa hivi, hata yani muda mfupi tu.